Yesu ni Mwokozi, ananipenda. Alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Sawa? Na mimi ninawajua, alafu wananifuata. Kwa hiyo mojawapo ya sifa ya kuwa kondoo wa Mungu, sawa? Mojawapo ya sifa ya kuwa kondoo wa Mungu ni kuisikia sauti ya Mungu. Sawa? Sio tu kusema nimeokoka, ninampenda Yesu. Sio tu kusema ninaenda mbinguni, bado pia kuna kuisikia sauti ya Mungu. Mojawapo ya sifa, jina la Bwana libarikiwe. Mojawapo ya sifa kwamba anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Tukizungumza kondoo, siku zile Yesu alikuwa anasemea mfano wa wafugaji. Sawa? Alikuwa anasema mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sawa? Mtu wa mshahara akiona wezi wanakuja anakimbia anawaacha kondoo. Kwa hiyo wakati ule, wakati anasema kondoo wangu, bado alikuwa katika mwendelezo wa fundisho lile lile wa fundisho la mchungaji pamoja na kondoo. Sawa? Kwa hiyo ndio maana pale mstari wa 27 anatuletea hili wazo kusema nikiwa kondoo wa Mungu natakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuisikia sauti ya Mungu huko kutafanya pindi Mungu anapotuma mtu kuniletea taarifa, iwe ni uthibitisho, sawa, uwe ni udhihirisho. Kwa Kiingereza tunasema iwe ni verification, kuverify. Kuna vitu Mungu amekuwa akinisemesha na vitu Mungu amekuwa akikusemesha, pindi vinapokuja kwa upande wa pili unasema kwa kweli, kama Biblia inavyosema, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika, hakika huyu ni Mungu. Sawa? Lakini wengi wetu sasa tunasubiria Mungu amsemeshe mtu fulani, alafu yule mtu alete taarifa kwangu. Kwa anapoleta taarifa kwangu, ameleta habari ngeni. Kwa sasa inaanza kuja, hivi ni Mungu kweli? Napataje uhakika kama ni Mungu? Sawa. Yesu asifiwe. Na vikishakuwa vinakinzana na mtu, ni heri vile vitu vije vikiwa vinampendelea mtu. Ni habari njema, Bwana ameniambia nije nikwambie utapata gari kesho. Sasa huyu ndiye Mungu. Lakini akija asema Bwana ameniambia nikwambie utakufa kesho, unasemaje? Za ushindwe na urudi nyuma. Sawa. Kwa hiyo vinakuja, vikija vizuri vizuri tunavipokea kama ni vya kimungu, lakini viko vizuri vizuri ambavyo sio vya kimungu. Vipo. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza akakutazama mtu akakuona tu unaendelea vizuri, akakuletea ujumbe, Bwana amenituma nije nikwambie majira kama haya mwakani utakuwa tajiri, kwa sababu ameona biashara yako inaendelea vizuri. Sawa? Ameona bidii ulionayo kwenye shughuli zako. Sasa tukiwa tunasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu, ni vizuri cha kwanza tunajifahamu sisi ni kondoo wa Mungu. Tulipomchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake kutoka siku ile sisi tukawa kondoo wa Mungu. Sawa? Na kwa bahati nzuri tunajua sifa za kondoo. Kondoo ni mpole sana. Ukimchukua kondoo ukamfananisha na wanyama wengine wote, kondoo ni mpole sana. Sawa? Basi. Kondoo hana mapembe, mnakumbuka? Sawa? Au anakuwa na mapembe? Mimi sijawahi kumuona mwenye mapembe. Kama mbuzi, mbuzi wanakuwa na mapembe. Sawa? Ng'ombe wanakuwa na mapembe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kondoo kwa nini hana mapembe? Kwa sababu hajaumbwa kujitetea. Ametengenezwa kutetewa na mchungaji wake. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia mapembe yanaashiria kujikweza, kujikuza, kujiinua.
Inarudisha ile sifa ya kondoo ni mnyenyekevu. Kwa hiyo tukisema kondoo wangu anaisikia sauti yangu, manake kuwa mtoto wa Mungu panahusisha unyenyekevu. Sawa? Panahusisha kumtegemea Mungu akutetee maisha yako, sio kujitegemea mwenyewe. Sawa? Panahusisha kupiganiwa na Mungu, sio kujipigania mwenyewe. Kwa hiyo nikianza kusema hapa sifa za kondoo wa Mungu huyu, nitaacha somo la kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Sawa? Lakini nataka uone ile picha anaposema kondoo wangu, upate picha halisi ni wakina nani ambao Mungu anaweka kwenye kundi la kondoo. Sio tu kwa sababu wanasali HHS, hapana. Sio tu kwa sababu wanasema Bwana Yesu asifiwe, hapana. Sio tu kwa sababu wanasema tumeokoka. Kuna sifa ya kondoo. Kwa hiyo tukienda tukamwangalia kondoo vile alivyo, tukamsoma kwa uzuri kabisa, tunapata picha halisi ya mtu wa Mungu. Sawa? Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema, nimesema hapa sifa mojawapo ya kwamba wewe ni kondoo wa Mungu, lazima uweze kuisikia sauti ya Mungu. Ni lazima, sio kama ni muhimu, ni lazima. Sawa? Kwa sababu Yesu hajasema kondoo wangu wanaweza wakaisikia sauti yangu. Amesema kondoo wangu wanaisikia. Kwa hiyo hii ni lazima, maana yake kondoo wangu wanaisikia sauti ya Mungu. Sawa? Alafu mimi nawajua na wao wananifuata. Sasa umeona, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, alafu mimi nawajua, alafu wananifuata. Huwezi kumfuata Mungu kama hujasikia sauti ya Mungu. Yesu asifiwe. Kwa sababu mara zote huwa tunafuata maelekezo, si ni kweli? Yaani tukisema kumfuata Mungu, maana yake tunafuata maelekezo. Sasa hatuwezi kufuata maelekezo kama hatuwezi kusikia maelekezo. Kwa mtu asipokuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, maana yake mtu hawezi kumfuata Mungu. Ana uwezo wa kufuata taratibu na kanuni za kidini, lakini hawezi kumfuata Mungu. Sawa? Na biashara yetu mama ni watu wamfuate Mungu, sio watu wafate taratibu na kanuni za kidini. Watu wamfuate Mungu. Sasa anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu, halafu mimi hapa Yesu nawajua. Kwa hiyo kondoo wa Mungu wote Mungu anawajua. Sisi wote Mungu anatujua. Lakini sisi tuna kazi ya kumfuata. Ila ndio ile nasema kumfuata ni matokeo ya kumsikia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Siku moja wakati ukisoma tu ile sura ya kwanza ya Yohana Mtakatifu, Biblia inasema wakati Yesu anapita, Yohana akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Andrea, sawa, na Yohana, yule Yohana sasa mtakatifu, sio Yohana Mbatizaji, wakasikia, aha, kumbe huyu ndo kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Biblia inasema wakaachana na Yohana Mbatizaji, wakaanza kumfuata Yesu. Yesu alipogeuka akawauliza, mnatafuta nini? Wakamuuliza, Rabi, unakaa wapi? Akasema, njooni muone. Sasa angalia, wasingeenda kama asingewaambia njooni muone. Lakini pana uwezekano wa kuambiwa njoo uone alafu usisikie. Si ni kweli? Ndio hapa inakuja dhana ya kuisikia sauti ya Mungu. Pana uwezekano wa kuambiwa njoo uone ninakoishi, lakini usisikie yale maelekezo ya njoo uone ninakoishi. Ndio maana Yesu anaweka msingi, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakisikia wanapata nafasi ya kufuata. Na wakipata nafasi ya kufuata, hapo tunatarajia mapenzi ya Mungu sasa yafanyike. Kwa sababu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu usiyoyajua. Sawa? Huwezi tu umekazana tu unajenga kanisa, unahisi ndo mapenzi ya Mungu. Inawezekana mapenzi ya Mungu kwako sio kujenga kanisa. Inawezekana mapenzi ya Mungu kwako ni kuimba nyimbo. Sawa?
Inawezekana mapenzi ya Mungu kwako ni kufanya biashara sokoni. Inawezekana mapenzi ya Mungu kwako ni kutia watu moyo. Usiposikia, watu wasiposikia vizuri, wanajikuta tu wamejiunganisha na huduma tano, wakidhani hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kumbe sio necessary kwamba mapenzi ya Mungu niwe mchungaji. Hapana. Mapenzi ya Mungu kwetu yanapishana. Yaani mapenzi ya Mungu kwako na mapenzi ya Mungu kwangu vinapishana. Ila mwisho wa siku yote ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwangu mimi ni hubiri Injili, kwako wewe utie watu moyo. Ni vitu viwili tofauti. Lakini mwisho wa siku wote tunafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kutojua ile inawafanya watu waone kama fulani yeye anafanya mapenzi ya Mungu zaidi ya fulani. Kutojua. Sawa. Yule mtu ambaye ni mwanasiasa yuko bungeni anaweza akawa anafanya mapenzi ya Mungu kama mchungaji aliye kanisani. Lakini usipojua unaanza kuwapiga wenzako vita. Wanapoteza tu muda kule. Wanapoteza tu muda kule. Ndio mapenzi ya Mungu akae pale. Lakini cha msingi au amesikia. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wangu wanajua sauti yangu nao wananifuata. Kwa tukianza kusema kondoo wa Mungu, sifa nimesema mojawapo, sio sifa ya pekee, sifa mojawapo, anasikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa ili somo la kusikia sauti ya Mungu, cha kwanza lazima tuwe na msingi wa kusema mimi ninatakiwa nisikie sauti ya Mungu. Sio mchungaji Makunja asikie aniletee taarifa. Sawa? Sio fulani asikie aniletee habari. Mimi ni kondoo wa nani? Wa Mungu. Hivyo napaswa kusikia sauti. Sawa? Nisiposikia maana yake kama usikii, maana yake pana uziwi. Si ndio tafsiri yake? Kama sisikii, kama mtu asikii, maana yake ni kiziwi. Na kuwa kiziwi haitoi tafsiri kama watu hawasemi. Watu wanasema, lakini wewe masikio yako hayafanyi nini? Hayasikii. Asifiwe. Kwa kutosikia sauti ya Mungu hakutoi tafsiri kama Mungu huwa hasemi. Mungu anasema, lakini watu masikio yameziba. Kuna uziwi wa kimwili, kuna uziwi wa kiroho. Kama ulivyo upofu wa kimwili na upofu wa kiroho. Pana uwezekano mimi nikawa kipofu kimwili, sawa, lakini kuna uwezekano nikawa kiziwi kimwili pia. Kwa hiyo watu wote wanajua fulani huwa hasikii, fulani huwa haoni. Lakini pana uwezekano ikaenda upande wa pili, nikawa kipofu katika roho, nikawa kiziwi katika roho. Kwa hiyo siwezi kuona, siwezi kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Akitokea tu mmoja anaona, sisi wote tunasema wewe kaone, alafu uje utuambie umeona nini. Akitokea tu mmoja masikio yake yamezibuka, tunamwambia basi wewe sikiliza, uje utuambie umesikia nini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa Mungu anazungumza muda wote, ila kutosikia. Kwa hiyo mmoja nimesema hivi, lazima usikie wewe binafsi. Kusikia kwako binafsi hakutoi tafsiri ya kutopokea cha wenzako. Sasa hausemi hivi tulifundishwa hivi lazima nisikie. Kwa nini nikusikilize na wewe? Hakutoi hiyo tafsiri. Mungu atasema na wewe, lakini pia Mungu atasema na watu wengine kukuhusu wewe. Sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoa ile mipaka, unaondoa limitations, unaondoa kiburi, unaondoa dharau.
Wewe ni nani? Yani mpaka Mungu akwambie habari zangu. Wewe ni nani hasa? Sawa? Wewe na mimi tumepishana kitu gani? Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pana possibility mimi na wewe tumepishana kwamba wewe ni kiziwi, mimi nasikia. Si ndio? Ndio maana Mungu anachagua sasa kunitumia mimi ili nikuletee wewe taarifa. Lakini huo sio mpango wa Mungu kwamba wewe uendelee kuwa kiziwi alafu mimi niendelee kusikia. Mpango wa Mungu ni kwamba na wewe unasikia kama mimi ninavyosikia, na wewe uwe unaona kama mimi ninavyoona. Sawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiki kizazi hiki tukiishi tu kwa kusubiri Baba atasema, Baba amesema, anaweza akakengeuka. Sawa. Jana alisema vizuri, leo anaweza asiseme vizuri. Sio kwa sababu amekusudia kusema vibaya. Yesu asifiwe. Msaidie kusoma Hesabu 23:19. Tujifunze kwamba kwenye kusikia sauti ya Mungu hapa tunadili na wanadamu, tunashughulika na wanadamu. Yule mchungaji ni mwanadamu, yule nabii ni mwanadamu, yule mtume ni mwanadamu, yule mwalimu ni nani? Ni mwanadamu. Sawa? Tunadili na watu gani? Na wanadamu. Hesabu 23:19.
Hesabu 23:19. Soma. Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu sio mtu aseme uongo. B.
wala si mwanadamu
Yesu asifiwe. Mungu si mtu aseme uongo. Ninasema kwenye kizazi hiki tunadili na watu, tunashughulika na watu. Sawa? Bwana asifiwe. Wanaotuletea ujumbe asilimia kubwa ni watu. Ambao Mungu anawatumia asilimia kubwa ni watu. Sasa angalia, Biblia inasema Mungu sio mtu aseme uongo. Kwa hiyo kumbe watu wanaweza wakasema uongo. Sawa? Hawasemi uongo kwa sababu wanapenda kusema uongo. Wanasema uongo kwa sababu ni watu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwanadamu siku moja anaweza akakupotosha, sio kwa sababu anapenda kukupotosha. Anakupotosha kwa sababu ya wanadamu wake. Na hii ndio huwa inatufanya tukijifunza usije ukasahau kama wewe ni mwanadamu. Sawa? Yaani usije ukakuwa katika huduma ukafika kiwango fulani ukaanza kuona mimi sio mwanadamu tena. Kuna baba mmoja miaka ya nyuma huko, Mungu alipomtumia akasahau kama yeye ni mwanadamu, akasema mimi ni Elia. Yule mliyeambiwa Elia anakuja, mimi sasa ndo nimekuja. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Alipata uwezo mkubwa, alikuwa na uwezo wa kukuangalia hivi, anaona kila kitu kilicho ndani yako. Alitoka mmoja akawa na amekuja kumjaribisha. Mtumishi wa Mungu, mimi naumwa kansa. Akamwangalia hivi akasema, wewe haumwi kansa, wewe ni muongo, umekuja kunijaribisha. Kwa sababu umekuja kunijaribisha, kuanzia leo upate kansa na ufe ndani ya siku 3. Akatoka hapo akapata kansa akafa ndani ya siku 3. Ule uwezo alipopata ule uwezo akaona yeye sio mtu, akasema mimi ni Elia. Usije ukasahau kama wewe ni mtu. Bwana asifiwe. Usije ukasahau kama wewe ni nani? Ni mtu. Kwa sababu unaweza ukanena kwa lugha asubuhi mpaka jioni ukajisahau kama wewe sio mtu. Na ukiwa tu mtu una sifa, unaweza ukasema uongo siku moja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kama ndivyo, angalia, tunasema kusikia sauti ya Mungu. Kwa hawa jamaa ambao tunawapa nafasi watusikizishe habari za Mungu, wana uwezo wakatuambia uongo, sio kwa sababu wamepania leo nikawadanganya. Kwa sababu wao ni wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikurahisishie hivi vitu. Sawa? Ngoja nikurahisishie hivi vitu.
Yule amesema poa, huyu amesema safi. Sawa? Umesema poa na umesema safi. Aya, ninyi ni watumishi wa Mungu wote wawili. Mungu amefanya hivi. Mmeona hivi wote wawili. Huyu mtumishi wa Mungu ameona Mungu kafanya hivi. Kwa hiyo huyu akituletea habari anakuja kusema Mungu amesema safi. Huyu anakuja anasema Mungu amesema poa. Alichoonyesha Mungu ni kimoja, lakini wanadamu ametafsiri tofauti. Kwa wakati fulani vinaonekana ni vya uongo kwa sababu ya nini? Ya tafsiri. Sio kama Mungu amewadanganya. Mungu amesema tu kitu kimoja. Wao wanadamu wakatafsiri watuletee sisi. Kwenye kutafsiri sasa kuna kuja kuzuiliwa na uelewa walionao wanadamu. Sawa? Anaelewa nini wakati Mungu amefanya kitu fulani? Yeye huyu mwanadamu anauelewa gani? Ule uelewa alionao ndio msingi wa yeye kutuletea sisi ujumbe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Kwa hiyo Mungu akisema siku zote anasema ukweli. Lakini shida inakuja wanadamu wanapopokea wanatafsiri tofauti. Kwa wanatuletea kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti. Kama Mungu hakutangulia kusema na sisi, tunaenda katika ile era of interpretation. Asifiwe. Yesu asifiwe. Na tukienda wote katika makosa ya kutafsiri tunapotea wote. Si ndivyo? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Na vile ujumbe unavyokuja unaenda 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 unaenda. Siku moja kule kanisani kwetu nikamnong'oneza mmoja, mwambie huyo kwamba umependeza sana leo. Kwa hiyo na akamwambia na akamwambia akanamwambia, wakazunguka wakazunguka, huyu wa mwisho hapa anakuja kusema, alisemaje siku hiyo? Alisema tofauti. Yaani mwambie umependeza sana. Huyu jamaa wa mwisho hapa alifikishiwa ujumbe tofauti. Sawa. Nilisema mwambie wewe ni mkuu. Hiyo habari ilizunguka ikazunguka na kuja kuuliza, ilikuwa ni kimya kimya. Huyu amesemaje? Wewe ni muongo. Hapa mwishoni kabisa. Yaani habari ilizunguka hapa ikaja hapa, wewe ni muongo. Sawa. Wanadamu wakipokea kitu kutoka kwa Mungu, wanavyoenda wanakibeba, wanakileta, wanakileta, wanakileta mpaka kwa msikilizaji wa mwisho, kinakuwa kimepoteza maana yake halisi. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja apokee kutoka kwa Mungu ili apate maana halisi. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu sio mtu aseme uongo, wala sio mwanadamu ajute. Kwa tunaweka msingi ground ya kwamba kila mmoja wetu lazima awe na nia ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kila mmoja wetu atamani kusikia. Na mimi nataka Mungu anisemeshe. Na mimi nataka Mungu anisemeshe. Na mimi nataka Mungu anisemeshe. Sawa? Ile inatengeneza msingi, watu wakiwa nyumbani kwao wamsikie Mungu anasema, watu wakiwa njiani wamsikie Mungu anasema, watu wakiwa kanisani wamsikie Mungu anasema. Bwana libarikiwe. Vingi vinavyoletwa na watumishi wa Mungu utakuwa ni uthibitisho wa kile Mungu alichonisemesha. Yaani mtu anasema Bwana wa majeshi asema nenda kaweke mkutano. Mimi Mungu alishanisemesha tayari, nenda kaweke mkutano. Sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema muda wote. Nimesema kutosikia hakutoi tafsiri kama Mungu asema. Tukiwa na kiziwi, nimesema tukiwa na kiziwi akama asikii haitoi tafsiri kama sisi hatuongei hapa. Sisi tunaongea ila yeye asikii kwa sababu ni kiziwi. Kutoona haitoi tafsiri kama hakuna kitu kilichoko pale. Kuna vitu vipo lakini mimi macho yangu hayaoni.
Kwa katika ulimwengu wa roho kuna vitu vipo, ila mimi kwa sababu macho yangu ya rohoni hayaoni, kwa hiyo sioni chochote. Ila haitoi tafsiri kama hakuna kitu kilichoko pale. Kuna vitu vipo lakini siwezi kuona. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sauti ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Tukisema kusikia sauti ya Mungu inatupa nafasi tuanze kufikiri, kwani Mungu sauti yake ikoje ikoje? Sawa. Kwani Mungu sauti yake ikoje ikoje? Kwani Mungu akizungumza mimi nitasikia lugha gani? Mungu ataongea Kizungu? Ni mzungu, sio? Ataongea Kiswahili? Ni Mswahili, sio? Asifiwe. Kumsikia Mungu kinaonekana kama ni lidude fulani gumu. Yaani tukisema kumsikia Mungu, na hata ukija hapa ukasema Mungu ameniambia, watu wote wanakuangalia mara mbili mbili. Kwa nini asiseme tu nimewaza? Yaani tukutaka tu kujikuza, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, na nataka tumuone uko karibu sana na Mungu. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu katika akili za watu kuna yale mawazo, ni ngumu sana kumsikia Mungu. Sawa? Lakini yeye Mungu ndo anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu. Ingekuwa ngumu kihivyo, Mungu asingesema hivyo. Angesema hivi, kondoo wangu anaweza wakaisikia sauti yangu. Lakini kwa sababu anajua uko urahisi, uko wepesi, maana yake anaanza kutufundisha ya kwamba kondoo wangu anasikia sauti. Alafu Mungu asemi na mtu kwa sababu yuko rohoni. Rohoni kwa maana ya kwamba ni mtakatifu sana. Sawa? Anampenda Mungu sana. Wewe sio kihivyo bwana. Sawa? Bwana asifiwe. Hiyo ni limitation, hicho ni kizuizi kinasababisha watu wasisikie sauti ya nani? Ya Mungu. Akishaanza kuwaza kwamba yale mawazo niliyowaza jana pale kweli nitaisikia sauti ya Mungu kweli? Na shetani yuko vizuri. Hayo unayosikia hayo ni majini hayo. Na anakuambia wewe mwenyewe ndio ulimtukana yule pale jana. Ni wafu tukane jana pale, alafu leo usikie sauti ya Mungu. Wewe mwenyewe. Sawa. Sawa. Wewe inakuja mawazo ya namna hiyo. Yaani unatamani usikie kutoka kwa Mungu, alafu ghafla kanakuja kakizuizi. Ile 1000 sikuitolea zaka. Ako ni kanini? Kakizuizi. Da. Biblia inasema ukiwa kwenye maombi unaenda kutoa sadaka, ukikumbuka una neno na mtu, wairisha, urudi ukapatane naye. Kwa na mimi hapa sasa usikia sauti ya Mungu nikalete kwanza zaka. Sawa? Ulikuwa kwenye maombi, unanyanyuka, unaenda kuleta shilingi 100,000. Sawa? Mungu hasemi na watu kwa sababu ni watakatifu. Sawa? Hiki kimesababisha watu wa Mungu akisikia tu sauti ya Mungu wakapewa na jumbe za watu wengine, wakatufikishia na jumbe, wanajiona wako rohoni kutuzidi sisi. Na usipomjua Mungu atakukuta. Siku Mungu akikutumia, nenda kamwambie mchungaji Rehema 1 2 3, unaleta ujumbe. Tayari wewe unajiona mimi niko rohoni kumzidi mchungaji Rehema. Kama angekuwa rohoni yeye, Mungu angemwambia? Sio? Yesu asifiwe. Mungu hasemi na watu kwa sababu ni watakatifu. Mungu anaweza akasema na mtu ambaye yuko biza anaenda kuzini, Mungu anasema naye. Nitakuwa mimi ambaye nimekuja hapa nataka kumsikia Mungu. Nisaidie kusoma Matendo ya Mitume 9. Habari za baba mmoja anaitwa Sauli.
Matendo ya Mitume sura ya 9
Nisome mstari wa 6.
mstari wa 6. Nasema hivi: lakini simama uingie mjini,
Huyu anayesema na anzia pale nyuma kidogo.
Akisafiri,
Sauli, Sauli, ndio.
akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Anzia hapo hapo, hata alipokuwa akisafiri.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski,
Ndio.